ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, hamda ash-shakirin li ni'amihi المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Habibuhu wa Mustafa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja tena siku ya leo katika darsa ya tafsir, na tukiwa tunaendelea kufasiri juzu amma, na baada ya kufasiri aya tano za mwanzo katika Surat Al Fajr katika darsa lililopita, na tukaashiria kwa Surat Al Fajr ni suratun makkiya, imeteremshwa katika mji wa Makka ama kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama kuhamia Madina, kwa kauli ya wingi katika maulama, isipokuwa wachache ambao kwamba ameashiria al-Imam Ibn Atiyya katika tafsiri yake waliosema ni Madina ama imeteremshwa Madina, na iliteremshwa baada ya Suratul Lail na kabla ya Suratul Duha, na ni sura adhimu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa viapo, viapo na zama, akaapa na alfajiri, lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa na masiku 10. Tukasema masiku 10, baadhi ya maulama wanatuambia ni masiku 10 ya mwisho ya Ramadhan, wengine wanasema ni ya mwanzo ya Muharram, mwanzo wa mwaka, wengine wakasema ni masiku 10 yale aliyoahidiwa Sayyiduna Musa alayhi salam, ama aliongezewa Sayyiduna Musa na Mola wake. Lakini kauli yenye nguvu tukasema ni masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akaapa na Shaf'i na Watr, na tukaeleza akwali ambazo kwamba amezitaja maulama nyingi katika kufasiri Shaf'i na Watr. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa na usiku, wal-laili idha yasr, na usiku pindi unapoenda, na tukasema usiku wenyewe hauendi, bali mu'min ndo anaenda katika huo usiku. Na ukipeleleza katika Al-Qur'an Al-Karim utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi anaapa na usiku na anautaja usiku kwa wingi, bali akiapa mchana ama kwa mchana lazima pia baada yake ape kwa usiku. Wadhuha, utaona walaili idha saja, vile vile washamsi wadhuhaha walqamari idha talaha wannahari idha jallaha wallayli idha yaghshaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa mara nyingi na wakati wa usiku, na usiku ndio wakati bora kuliko mchana kama wanavyotuambia maulama, kwa sababu usiku ndo asli, mchana umekuja tu kwa juu. Usiku ndo ulopatikana mwanzo kabla ya mchana, lakini vile vile Usiku ndio wakati wa tanazzulat, usiku ndio wakati ambao kwamba rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinayoteremkia waja wake. Lakini vile vile usiku ni dharf ama zama ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezichagua kwa kuteremsha maneno yake ndani ya zama kama hizo. Na naona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeteremsha hiyo Al-Qur'an fi lailatil qadr, katika usiku wa cheo. Kwa hivyo kuteremshwa Al-Qur'an Al-Karim ilikuwa ni katika usiku. Yote haya na mengine mingi yanabainisha fadla ya usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa na sampuli kadhaa za zama hapa, na tumesema inaonyesha fadla ya zama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya viapo hivyo alivyoanza navyo sura kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kutaja baadhi ya aqwam ambao kwamba wamepatikana kabla ya kaumu Muhammad, kabla yetu sisi, na akapiga mfano wale ambao kwamba walivuka mipaka katika tughyan, katika jeuri, walovuka mipaka katika ufisadi na adhabu zile ambazo kwamba waliteremshiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuwataja Ad ama kaumu Ad aliposema Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, hivi hukuona ama hukuona kile ambacho kwamba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala aliwafanyia kaumu ya Ad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kutaja vile vitu ambavyo kwamba amewafanyia kaumu Ad, lakini vile vile akataja na kaumu Thamud, akataja Mwenyezi Mungu na kaumu Firaun, akapiga mfano wa kaumu tatu na kitu ambacho kwamba kilikuwa ni qasim mushtarak, kitu ambacho kwamba walikuwa wanashirikiana ndani yake ni tughyan, kama atakavyokuja kubainisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali ambalo kwamba pengine litakuwa linatujia baadhi yetu, kuna mafungamano gani kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuapa na wakati wa alfajiri na kubainisha namna gani aliwaangamiza kaumu kama hizi ya Ad na ya Thamud na ya Firaun? Kuna mafungamano gani kati ya Mwenyezi Mungu kuapa na wakati wa alfajiri? Manake ameifungua sura kama hii kwa neno lake Alhaq Subhanahu wa Ta'ala wal fajr, akaanza na kiapo. Kiapo chenyewe ni cha wakati ama zama za alfajiri. Kuna siri gani hapa kuanza na kiapo cha alfajiri? Ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuwapatia habari wale washirikina wa Kikureshi ambao kwamba walimtesa Mtume sallallahu alaihi wasallama na wakakataa kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallama. Ataka kuwapa habari kuwa hawa aqwamu waliotangulia walipowakana mitumi wao na wakashikamana na shirki zao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatumia adhabu, na adhabu zenyewe ukifuatilia katika Al-Qur'an Al-Karim, katika aya mbalimbali na katika sura tofauti tofauti, utaona mara nyingi adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ikija mida ya alfajiri, mida ya asubuhi ya mapema. Ndio naona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mfano akisema fasaa sabahul mundharin, ikawa mbaya sabah, asubuhi ya wale ambao kwamba walioonywa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha kuwa asubuhi yao ndo ilikuwa mbaya, waliteremshiwa adhabu ndani yake. Bali na kwengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib, maw'idi yao, wakati wa wao kuangamizwa na kuadhibiwa ni asubuhi, yani wakati wa alfajiri. Alaysa as-subhu biqarib, hivi asubuhi haipo karibu, alfajiri haipo karibu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanza sura kama hii kwa kiapo nazama ama wakati wa alfajiri ni ishara ya kutuonesha kuwa adhabu zilikuwa zikiwateremkia mara nyingi wale akwamu waliotangulia katika kipindi hicho cha alfajiri. Na ndo naona hata katika baadhi ya akhbar imekuja kwa siku ya Kiyama Itasimama siku ya Ijumaa mapema asubuhi, yani siku ya Kiyama, ambapo kwamba ni siku nzito, siku atakayoadhibiwa wenye kuadhibiwa. Itasimama siku ya Kiyama katika siku ya Ijumaa katika kipindi cha asubuhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio siri hii ya kuapa na wakati wa alfajiri, mwanzo wa sura kama hii. Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kueleza habari za baadhi ya kaumu wa wale waliotangulia ili wapate kukumbushwa. Hawa wanaweza kuwa wanajua habari zao kwa kupitia maneno yanayonukuliwa na wazee, kwa wale ambao kwamba pengine walipata habari za kaumu hawa katika zama zilizopita, wanakumbushwa ama pengine wanajuzwa ili wajue kuwa wale walipokufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu, na kuonesha na nyinyi pia mkikufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuwaadhibu. Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala akaanza na kaumu Ad, amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala anamwelekea mtume wake sallallahu alayhi wasallam, amwambia alam tara. Tara inatokamana na ru'ya, kuona, lakini kinachokusudiwa hapa kama wanavyotuambia wengi katika maulama, wanasema ukiona alam tara katika Al-Qur'an Al-Karim ujue maana yake ni alam ta'lam, hukujua. Maana ya tara ikitumika na inakuja mara nyingi katika Al-Qur'an Al-Karim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Ikija alam tara katika Al-Qur'an Al-Karim inajulisha alam ta'lam, hukujua. Anaulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini vile vile khitabu inakwenda kwa wale wengine wanapatwa kujuzwa kwa kupitia kuhutubiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ru'ya iliyokusudiwa hapa ni ru'ya ambayo kwamba ni ruhia, ni ru'ya ya kiroho, kuona kiroho, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwepo wakati wa kaumu ya Ad, hakuona kwa macho yake, lakini anapewa picha ya kuweza kuona habari zile kama kwamba ziko mbele ya macho yake kwa namna anavyosawiriwa. Ndio mtu anaweza kukutajia jambo ukapata picha yake kwa juu. Kwa mfano, mtu anapotaja jua, unajua jua, lakini hujui maana yake ya undani ya jua, yani kujua tafasili zake. Hivi hili jua liko umbali gani na ardhi? Hili jua linachukua muda gani mwangaza wake kutoka katika jua lenyewe mpaka kufika katika ardhi? Hivi hili jua linaangazia kiasi gani kwa zile sayari ambazo kwamba zipo karibu zaidi na jua? Je, kunaweza kuishi mtu kuishi ndani yake? Je, kuna mtu aweza kufika katika jua ama atamelt na atayayuka njiani? Yote hayo ni ya ndani ambayo kwamba unaweza kuyajua pindi unapopewa tasdik ama unapopewa nisba ya kile kinachozungumzwa. Lakini likitajwa neno kwa juu, basi ushafahamu kile kilichokusudiwa kwa juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza mtume wake, lakini kwa namna ambayo kwamba ni kana kwamba anayaona yale ambayo kwamba yalotokea kwa kaum wa Ad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, hukuona hukujua kile ambacho kwamba Mola wako amewafanyia Ad. Ad ni qaum wa Nabiyullah Hud alayhi salam. Nabiyullah Hud alikuwa ametumilizwa kwa kaumu Ad na ni moja katika manabii wa Kiarabu, na kama wanavyotuambia maulama, manabii wa Kiarabu ni wanne. Hud alayhi salam alitumwa kwa kaumu Ad, na Salih alayhi salam alitumwa kwa kaumu Thamud, na Shuaib alayhi salam alitumwa Madian, na watatu ni Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Nabiyuna Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ambaye kwamba alitumwa kwa Makureshi katika mji wa Makka, na risala yake ilikuwa ni ama kwa ulimwengu, kwa watu wote ama kwa ulimwengu wote. Kwa hivyo manabii wa Kiarabu ni Sayyiduna Hud alayhi salam, na Sayyiduna Salih alayhi salam, na Sayyiduna Shuaib alayhi salam, na Sayyiduna Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi.
Kwa hivyo hao ndio manabii wa Kiarabu. Wa kwanza kabisa aliyepatikana alikuwa ni Sayyiduna Hud alayhi salam, kwa kaumu yake waliojulikana kama Ad, ambao kwamba wametajwa hapa katika Al-Qur'an Al-Karim. Ad ilikuwa ni jina la kabila. Ad walikuwa wanatokamana na Sam, mmoja katika watoto wa Sayyiduna Nuh alayhi salam. Baada ya kupatikana tufan katika hii ardhi na kuangamizwa wale waliokufuru, waliomkufuru Mwenyezi Mungu na kumkufuru Sayyiduna Nuh alayhi salam, maisha yakaanza upya katika huu ulimwengu katika watoto Sayyiduna Nuh alayhi salam, ambaye kwamba ndiye Sam, ndio asli ya hawa kizazi cha Kiarabu. Kwa hivyo Ad wakatokamana na Sam mtoto Sayyiduna Nuh alayhi salam, na walikuwa ni watu aqwiya, walikuwa ni watu wenye nguvu, adhkiya, walikuwa ni watu wenye akili ya kimaajabu, walikuwa ni watu wenye nguvu, wasemekana ni watu waliokuwa na miili mikubwa, ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa nguvu za kimwili, amewapa nguvu za kiakili, bali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa uwezo, wakaweza kuujenga mji wao, mji usokuwa wa kawaida, kama alivyoeleza mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, asema Irama dhatil imad. Iram, mji ambao kwamba waliujenga kaumu ya Ad, mji ambao kwamba ni mzuri, mji ambao kwamba ni mkubwa, mji ambao kwamba ni wa kimaajabu, bali baadhi ya maulama wanasema mji kama ule ulijengwa kwa dhahabu. Majumba yake yalikuwa ni dhahabu, nguzo za mji ule, kuta zake zilikuwa ni dhahabu, baadhi ya maulama watuambia. Yani walikuwa na uwezo wa kimali usiokuwa wa kawaida, walikuwa na ujuzi wa kiujenzi usiokuwa wa kawaida, lakini vile vile walikuwa na nguvu zisizokuwa za kawaida. Iram dhatil imad, ambayo kwamba ina nguzo zilizokuwa kubwa. Baadhi ya maulama wasema ni majumba yaliokuwa makubwa, lakini wengine wasema la, zilikuwa ni nguzo. Na katika research iliyofanyika ama ugunduzi uliofanyiwa uliopatikana hivi karibuni 1990, baada ya kutambulika kwa kupitia picha zilizopigwa na satellite, wakaweza kujua mji kama huu ama kuvumbuliwa, wakasema kuna mji unapatikana katika maeneo fulani katika mji wa nchi ya Yemen, na hawa Ad walipatikana katika mji wa Ahkaf pande za Yemen. Wakaona kwa kupitia picha zilizopigwa na satellite, wakaona namna gani mji ule ulikuwa ni mzuri, ni mji ambao kwamba ulikuwa na nguzo kubwa, ni mji ambao kwamba ulikuwa umetengezeka vizuri, lakini umefunikwa kabisa na rimal, umefunikwa kabisa na michanga, ukaweza kuzamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na kufri walizozifanya. Kwa hivyo Ad walijenga mji mkubwa sana na mji mzuri, bali hakujapatikana mji mfano wake. Ikiwa unaona miji pengine iliyoendelea, ukiona miji ambayo kwamba imejengeka vizuri, basi hakuna mji uliojengwa kama mji huu wa Iram ambao kwamba umejengwa na Ad. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, mji ambao kwamba haujaundwa mfano wake, haujaumbwa mji mfano wake katika miji mingine. Yani katika huu ulimwengu hakujapatikana mji ambao kwamba ni mzuri, mji ambao kwamba umejengeka vizuri, na mji ambao kwamba umejengeka kiughali kama mji huu wa kaumu ya Ad. Lakini pamoja na neema zote ambazo kwamba wameneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakapewa nguvu za kimwili, wakawa ni watu waliokuwa wakubwa. Ndio maana hata ukienda ukiona kaburi ya Sayyiduna Hud alayhi salam, utaona namna gani lile kaburi lilivyokuwa refu, ni namna gani walivyokuwa warefu na wakubwa watu kama hawa. Bali ukirudi katika mji kama huo uliogunduliwa chini ya michanga, wanasema kumepatikana baadhi ya makaburi katika sehemu kama hiyo, na makaburi yenyewe ni marefu, bali wengine wanasema kumeweza kupatikana baadhi ya makaka ya vichwa vyao ambavyo kwamba ni athari ya skeleton zao zile, na limeonekana vipi zilikuwa ni kubwa, kuonesha watu kama hawa walikuwa ni watu wakubwa wenye miili mikubwa. Lakini tatizo kubwa ni kuwa walikuwa na masanamu watatu wakiwaabudu.
Wakimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa wamevuka mipaka katika kuasi, wamevuka mipaka katika jeuri, kwa kuwa wana mali, kwa kuwa wana nguvu, wakawa wanaanza kutoa maneno mabaya wakisema, man ashaddu minna quwwa, nani ambaye kwamba anatushinda sisi katika nguvu? Ni nani ambaye kwamba ana nguvu kuliko sisi? Wamesahau kuwa Allah huwa alqawi, Mwenyezi Mungu ndio mwenye nguvu. Namna utakavyokuwa mwanadamu, upewe mwili mkubwa kiasi gani, uinue vyuma kilo utakazoinua, lakini bado ni dhaifu sana mbele ya kuwa na nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usighurike ndugu yangu, usighurike ndugu yangu kwa ukubwa wa mwili, usighurike ndugu yangu kwa urefu wa mwili wako, usighurike ndugu yangu kwa kufurafura mwili wako, kwa kuwa unainua vyuma ama unafanya mazoezi ukajiona pengine hakuna kama wewe. La, walikuwa wale waliotangulia kaumu ya Adi walikuwa na mtizamo kama huo, wakisema man ashaddu minna quwwa, ni nani ambaye kwamba ana nguvu kutushinda sisi? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza kwa muda mchache kabisa na kwa kitu kidogo tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaletea upepo, upepo kama ule ukavunja vunja, ukawaharibu haribu, ukaufinika ule mji wao na ukawarusha rusha, wakatupwa katika bahari kama walivyotaja maulama. Nguvu zao hazikuwasaidia chochote, wakarushwa kama karatasi na upepo aliotuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataja kaumu ya kwanza, kaumu Ad. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad Irama dhati al-imad, ambao kwamba walikuwa na mji wa Iram, mji ambao kwamba ni wenye nguzo kubwa, ni mji ambao kwamba ulikuwa umekita, ni mji ambao kwamba ulikuwa ni mzuri, umejengwa kwa dhahabu, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu, hakujapatikana mji mfano wake kama mji kama huo, namna ulivyokuwa ni mzuri na ulivyojengeka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwataja kaumu Ad, akaendelea kupiga mfano wa wengine katika kaumu waliovuka mipaka katika ujeuri, waliovuka mipaka katika kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ufisadi katika ardhi. Mwenyezi Mungu akatuambia wathamuda alladhina jabu as-sakhra bilwad. Na Thamud, kaumu Thamud ni kaumu ya Sayyidina Salih alayhi salam. Asema na Thamud, Thamud ambao kwamba jabu sakhra, hawa walipasua majabali, walipasua mawe katika mabonde, wakawa wanayachonga yale mawe na kujenga majumba, na kama alivyoashiria Mwenyezi Mungu katika ayati zingine na kwenye suwar zingine, namna walivyokuwa wakichonga. Mtu anaweza kuja katika jabali, nguvu alokuwa nayo, akili alokuwa nayo na ujuzi alokuwa nao, anatengeza vila katika jabali. Jabali analichonga, anatoa hivi ni vyumba, anatoa hili ni jiko, anatengeza nyumba kutokamana na lile jabali, analichonga chonga, namna walivyopewa nguvu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Thamud wanajulikana kama Ad wa pili. Thamud yasemekana ni kizazi cha hawa hawa Ad. Kuna wale ambao kwamba hawakuwepo katika mji wa Iram wakati ukiangamizwa, wale ndo walozalikana nao Thamud baada ya hapo. Na ndo maana mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwataja Ad, ataja baada yao Thamud. Utaona wanaambatanishwa mara nyingi hawa kaumu mbili katika Al-Qur'an Al-Karim, kwa sababu wao wanatoka na asli moja na wanatoka maeneo ya karibu. Thamud walikuwa pande za kaskazini mwa Al-Jazira Al-Arabia, kisiwa cha hichi cha Kiarabu, walikuwa pande za kaskazini, lakini Ad walikuwa pande za kusini katika Ahqaf huku chini huku, ambapo kwamba ni katika nchi ya Yemen na karibu na Oman, na wengine wasema ilikuwa ni kati ya Yemen na Oman. Hawa Thamud, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia jabu sakhra bilwad, hawa walipasua zile mawe ama yale majabali yalikuwa katika mabonde, wakaweza kujenga majumba. Walipokuwa wamefanya hayo, wakaona hakuna kama wao, hakuna wenye nguvu na wenye kumiliki vifaa mbalimbali kama wao, wakavuka mipaka katika kuasi. Wale Ad walitumiliziwa Sayyiduna Hud alayhi salam, akiwalingania wakawa wanamjibu vibaya, wanamkosea Sayyiduna Hud, wanamfanyia istihza.
Na hawa kaumu ya Thamud walitumiliziwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Sayyiduna Salih alayhi salam, akiwalingania, kaumu yangu, ndugu zangu, wachaneni na masanamu, wacheni kuabudu masanamu, mumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakataka muujiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea muujiza kwa kupitia Sayyiduna Saleh. Tena muujiza wale uchagua wenyewe, wakasema sisi tunataka ngamia. Ngamia tena atoke katika jabali fulani, wakachagua wenyewe sehemu, tunataka ngamia atoke katika jabali fulani. Na fi'lan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatolea ngamia katika jabali kama lile. Wakapewa masharti madogo tu, wakaambiwa haya maji siku mutakayokuja kunywa nyinyi na kuteka, muteke ya siku mbili. Ile siku ya pili musije mumwache ngamia peke yake aje. Bali wakaambiwa siku ya ngamia kunywa, nyinyi mweza kuchukua maziwa ya ngamia mkanywa, na maziwa yalikuwa yatoka peke yake bila kukamuliwa, na mingi ya kutosha watu wengi. Lakini kama tulivyotaja katika durusi zilizopita kuwa walivuka mipaka, akatoka yule ambaye kwamba ni ashkal qaum, ndo mwovu wao, idhim ba'atha, kama ilivyokuja katika Surat Ash-Shamsi kule, akatoka yule ambaye kwamba alikuwa ndio mwovu wao, akaenda akamchinja ngamia kama yule aliyoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakakufuru, wakafanya waliokatazwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea adhabu pia wao. Kwa hivyo wale waliletwa rih, hakawaletewa saiha, waliletwa adhabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamalizwa malizwa. Kwa hivyo kaumu Ad walivuka mipaka katika dhulma, kaumu na ufisadi, na vile vile kaumu Thamud walivuka mipaka katika ufisadi. Wa Thamuda alladhina jabu sakhra bilwad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapiga mfano wa kaumu ya tatu akasema wa Fir'auna dhil autad, na Fir'auni yule aliyekuwa na vigingi, dhil autad, aliyekuwa na nguzo. Hapa maulama wametofautiana katika kumweleza kwanza Firauni ni nani na autad ni nini. Kauli ambayo kwamba ina nguvu kwa wingi katika maulama wanasema Firauni aliyekusudiwa hapa ni Firaun yule wa Sayyiduna Musa alayhi salam. Pengine mtu atauliza, kwani kuna Firauni zaidi ya moja? Naam, Firauni ni wengi. Kila aliyehukumu Masri katika Akbati alikuwa anaitwa Firauni. Kila aliyehukumu Masri alikuwa akiitwa Firauni. Kama vile kila aliyehukumu pande za Rome alikuwa akijulikana kama Kaisar, na kama vile kila aliyehukumu pande za Fursi alikuwa akijulikana kama Kisra, na kila aliyehukumu katika nchi ya Habasha alikuwa akijulikana kama Najashi. Kwa hivyo haya ni majina ya kiongozi, kila anaingia katika huo uongozi, lakini kila mmoja ana jina lake. Na maulama wakatofautiana katika jina la Firauni. Huyu Firauni alikuwa akijulikana kama nani? Wengine wakasema alikuwa akijulikana kama Khalid ibn Mus'ab, na amemtaja al-Imam Sabuni katika kitabu chake An-Nubuwa wal Anbiya. Lakini wengine wakasema la, hilo ni jina la Kiarabu, na hawalikuwa ni Macoptics, walikuwa na majina yao ya kiajabu ajabu, hayakufanana na majina ya Kiarabu. Kwa hivyo jina ambalo kwamba ni maarufu ukienda pande za Masri wanasema alikuwa akijulikana kama Ramses Athani, ndo Firauni. Namna itakavyokuwa ama jina lolote lile litakalokuwa, aliyekusudiwa hapa katika kauli ya wingi katika maulama ni Firaun wa Sayyiduna Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa Firauna dhil autad, na Firauni yule ambaye kwamba alikuwa na autad, alikuwa na vigingi, alikuwa na nguzo. Hizi autad ni zipi? Ama nini makusudio ya autad katika aya kama hii? Baadhi ya maulama wanasema autad zilizokusudiwa hapa ni zile pyramids ama zile ahramat zinazojulikana, zinazopatikana katika nchi ya Misra. Ingawa maarufu ni zile tatu ambayo kwamba ni ya Khufu na Khafra Zile tatu ndio maarufu, lakini ahramat zipo nyingi sana, ama pyramids zipo nyingi sana katika nchi ya Masri, bali zapatikana hata Sudani, kwa sababu kuna wakati Masri na Sudani ilikuwa ni kama nchi moja, hasa katika zama hizo zilizotangulia zilizokuwa na wafalme hao wakati wa kina Sayyiduna Musa na kabla yake. Kwa hivyo wa Firauna dhil autad, baadhi ya maulama wametuambia autad zilizokusudiwa hapa ni zile pyramids. Wengine wakasema la, autad iliyokusudiwa hapa ni autad basharia, ni nguzo, naam, lakini nguzo za kibinadamu. Nani hao nguzo za kibinadamu waliokusudiwa hapa? Wanasema ni zile nguzo mbili zilizokuwa zimemzunguka Firauni. Nguzo ya kwanza ni Haman, ambaye kwamba alikuwa ni waziri wa Firauni, ambaye kwamba alikuwa akichangia kiasi kikubwa katika kupotea Firauni. Wanasema mara nyingine Firauni akitaka kurudi nyuma, awache madai yake ya kudai uungu, kwa sababu alisema ana rabbukumul a'la, mimi ni mola wenu wa juu. Akisema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijui mola mwingine yoyote asiyekuwa mimi, mimi ndo mola wenu, mimi ndo rabbu wenu, mimi ndo ilah wenu. Saa ingine Firauni laanatullahi alayhi akitaka kurudi nyuma, lakini Haman akimwambia utarudi vipi nyuma na wewe tayari unaabudiwa, tayari wewe ni Mungu kwa watu wako, tayari watu wanakutambua kama Mungu. Na ukitaka kujua kwa Firauni alikuwa kufri yake ni ya inadi, na kudai kwake uungu ni inadi tu, na anajua kuwa kuna Mungu. Mwangalie wakati wa dakika ya mwisho katika maisha yake alipokuwa anazamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameeleza hikaya yake katika Surat Yunus. Alipokuwa anazama sasa, alitoa maneno gani? Alisema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Asema nimeamini kuwa hakuna mola isipokuwa yule ambaye kwamba ameaminiwa na Banu Israil, yani Sayyidina Musa na watu wake. Asema wa ana minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu, ni katika waliojisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unaona kuwa Firauni dakika yake ya mwisho akikaribia kuzama, anatamka maneno kama haya kuonesha kuwa alikuwa anatambua kuwa yupo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini inadi, tughyani, jeuri na kibri alokuwa nayo ilikuwa inamfanya asirudi nyuma, na ikichangiwa haswa na hawa mabwana wawili, huyu waziri wake Haman, lakini na vile vile mtu wa pili ama watadi ya pili na nguzo ya pili yake alikuwa ni Qarun laanatullahi alayhi. Qarun alikuwa ni nguzo ya pili. Nguzo ya Haman ilikuwa ni nguzo ya kisiasa, alikuwa ni waziri wake. Ama nguzo ya Karun ilikuwa ni nguzo ya kiuchumi, kwa sababu Karun alikuwa ana mali mingi sana, na kama tunavyojua kuwa funguo zake zikibebwa na watu, namna alivyokuwa na mali yasiyokuwa ya kawaida. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tulimdidimiza yeye na nyumba yake, yeye na mali yake yote alididimizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chini ya ardhi. Hajulikani mpaka leo, wala hakuonekani chochote katika nyumba yake. Zimebaki athari kidogo ambazo kwamba baadhi wanataja na hazina uhakika katika pande za Fayum. Ukienda Masri katika mji wa Fayum kuna Buhairat Qarun, kuna sehemu ambayo kwamba kuna ziwa la Qarun. Walillahi alhamdu, tuliwahi kutembelea mara fulani, tukaoneshwa baadhi ya sehemu ambazo kwamba zimefichikwa fichwa ama zimefinikwa na mchanga, tukaambiwa hii ndio ilikuwa kasri ama ni moja katika athari ya kasri za Qarun. Mwenyezi Mungu ndo anayejua uhakika, lakini alididimizwa yeye na kasri yake. Kwa hivyo Haman na Qarun walikuwa ndio ngome mbili za Firauni, huyu kiupande wa siasa na huyu kiupande wa uchumi. Hawa walikuwa wakimzidisha upotevu Firauni, wakimzidishia ufisadi Firauni, ama wakifanya ufisadi wote kwa pamoja. Wa Firauna dhil autad. Kwa hivyo katika kauli ya kwanza maulama wasema autad ni pyramid. Katika kauli ya pili wanasema ni autad basharia, ni nguzo ama vigingi vya kibinadamu ambao kwamba ni Firauni, ni Karun na Haman. Ama kauli nyingine ambayo kwamba vile vile wameitaja maulama wanasema autad zilizokusudiwa hapa Ni zile ambazo kwamba alikuwa akizitumia Firauni katika kuadhibu watu. Imekuja katika ile aya nyingine, la usallibannakum fi judhu'in nakhl, nitawasulubu na niwaadhibu katika zile migogo ya mitende. Alikuwa na migogo ya mitende, akitaka kuadhibu mtu anamsulubu katika migogo kama ile. Kwa hivyo dhil autad, baadhi ya maulama wasema ni ile migogo ya mitende ambayo kwamba alikuwa akiitumia katika kudhulumu watu, alikuwa akitumia katika kueneza ufisadi wake Firaun la'natullahi alayhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja kaumu tatu. Akataja kaumu ya kwanza ni kaumu ya Ad, na namna gani Mwenyezi Mungu aliwapa nguvu na akili na uwezo wa kimali, wakajenga mji ambao kwamba haujapatikana mfano wake. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja kaumu ya Thamud ambao kwamba vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa uwezo, akawapa akili, wakaweza kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Lakini vile vile akataja Firauni, na Firauni vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa uwezo, akampa mali, wakaweza kufanya mambo makubwa makubwa. Mpaka leo wasomi wakubwa wakubwa wa ujenzi wanashindwa kufahamu siri ya pyramids. Wanasema namna gani hawa watu walizijenga hizi vitu, ziko juu sana na mawe ni makubwa, hayabebeki. Yalipandishwa vipi kwa wakati wa sasa mpaka ulete vifaa ambavyo kwamba ni makreni atakuwa yakibeba na nini? Wakati ule hakuna hivyo vifaa. Hebu niambie, mawe yale yatolewe Aswan mpaka Cairo ama mpaka Giza, kilomita zaidi ya 1000, na mawe yale ni makubwa mazito. Kwanza yalibebwa vipi katika mpaka kufikishwa huko? Pili, yalipandishwa vipi? Ni mambo yasiokuwa ya kawaida, ni mambo makubwa, lakini ni hikma ambayo kwamba alipewa na Mwenyezi Mungu, elimu ambayo kwamba alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali si hayo tu, na mengine mingi. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa hatua ukaenda katika nchi ya Masri, haswa katika mji unaojulikana kama Luxor. Ni mji ambao kwamba umebeba thuluthi ya athari ziliyoko katika ulimwengu kama huu. Mji una mambo ya kimaajabu, hata utajiuliza vipi watu katika miaka maelfu yaliyopita waliweza kujenga vitu kama hivi. Yote ilikuwa ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, waliitambua neema hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La wallah, waliipiga vita, bali wakamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja kaumu hizi tatu akatuambia al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala, alladhina taghaw fil bilad, hawa ndo wale ambao kwamba wamepinda mipaka, ni wale ambao kwamba wamefanya jeuri za kupita kiasi katika miji. Fa aktharu fiha alfasad, wakakithirisha katika hiyo miji ufisadi, wakaharibu haribu mambo. Fasabba alaihim rabbuka sawta adhab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa kipande ama akawachapa na fimbo ya adhabu, akawachapa na mijeledi ya adhabu Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka kuwakumbusha kuwa wao ni waja wadhaifu na kuwa yupo Mola ambaye kwamba ni mwenye nguvu na anastahiki kuabudiwa na anastahiki kila sampuli ya ibada na kupekeshwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fasabba alaihim rabbuka sawta adhab, kisha anasema inna rabbaka sawta adhab, kisha akaendelea kusema inna rabbaka labil mirsad, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo katika mirsad. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hodari katika kufuatilia, ni hodari katika kuvizia. Anaweza kukuchelewesha akakuacha ukaendelea katika ufisadi, akakuacha ukaendelea katika kufanya dhulma, lakini yumhil wala yuhmil, kama alivyotuambia Mtume swalla salama, Mwenyezi Mungu atakupa muda, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuachilii. Akija akikushika, fa idha akhadhahu akhadhahu akhdha azizin muqtadir, Mwenyezi Mungu akija akimkamata mja ambaye kwamba ni dhalimu, basi ajue kuwa hatoshopoka mja kama huyo. Hawa walifanya dhulma walizozifanya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokamata akawaadhibu, wako wapi leo? Nani anaojua? Walipotezwa, athari zao zote zikaondoka katika huu ulimwengu. Kwa hivyo hii ni risala walipewa Makureshi, lakini ni risala pia twapewa Makureshi wa zama zetu.
Hii ni risala pia inafikishwa kwa wale wenye jeuri katika zama zetu. Hii ni risala na ni message ambayo kwamba inafikishwa kwa wale madhalimu na wenye kufanya ufisadi katika zama kama hizi. Ikiwa unajiona umefika, ikiwa unajiona wewe ni superpower, ukiwa unajiona wewe una nguvu, ukiwa unajiona una mali, unaweza kufanya utakacho, ukafisidi katika huu ulimwengu, na kwa sababu umetangulia katika elimu ya teknolojia, kwa sababu umetangulia katika kutengeza vifaa mbalimbali, unajiona kuwa wewe ndio unaweza kujenga miji mizuri, unaweza kujenga vitu vizuri vizuri. Utambue hawa waliotangulia walikuwa na nguvu kushinda zako, wakawa na mali kushinda yako, na wakawa na miili kushinda yako, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza. Na wewe ukitaka kuangamizwa, basi na wewe vuka mipaka, uone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna atakavyokuangamiza. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuwezeka daima, na hasa tunaposoma visa kama hivi ambavyo kwamba vinaeleza umma waliotangulia, viwe ni mazingatio na masomo kwetu sisi. Tuache kiburi, tuache ujeuri, tuache dharau, tuache kila jambo ambalo kwamba litatupelekea katika kutuangamiza. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah katika wiki itakayofuatia na katika darasa litakalofuatia tutamalizia sehemu iliyobaki katika sura kama hii. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا